Amesema ni kweli watu ya Northern Kenya kwa vile walihangaishwa na mkoloni na wakati ya shifta, sana sana hupenda kufuata na kukaa na serikali. Kwa hivyo uchaguzi uliopita walishurutishwa sana na kuhangaishwa na kutolewa maneno makali na macho makali ya kwamba ati serikali haiwezi kushindwa. Kuna mnyama ingine walikuwa naita system, na ingine naitwa deep state, na ingine naitwa machinery. Sasa watu ya Northern Kenya wengi waliuziwa uoga, lakini mimi niko na furaha nikisimama hapa Isiolo. Watu ya Isiolo hata wakiuziwa uoga, 67% walisimama na Rais William Ruto. Na kwa hivyo lazima mngevuna. Hakuna mtu anaweza kupanda akose kuvuna. Hiyo ndio sheria ya ukulima. Ukipanda unafanya nini? Unavuna. Kwa hivyo lazima Rais William Ruto angeangalia nyinyi vilivyo, kwa sababu mliamini yeye, mlikubaliana na yeye, mliamua ya kwamba ana uwezo, anaweza kuongoza Kenya. Sasa lazima William Ruto angetafuta wafanyikazi kutoka sehemu watu wanamuamini, watu wanamuelewa, na wale wanaweza kumsaidia bila kumhangaisha. Na ndio akasema watu ya Isiolo, na nyinyi tunaheshimu nyinyi sana kisiasa. Kama kuna kaunti imekomaa kisiasa katika Kenya hii ni kaunti ya Isiolo. Kwa sababu mlisema huyu Abdi Guyo ako huko kwa Jubilee, lakini ni mfanyikazi, mkapatia yeye. Huyu women rep mkasema mtapatia yeye, senator mtapatia yeye, wabunge mkapatia, lakini mkaambia ya rais hiyo mtu mnatuambia huyo hapana, huyo hawezi, huyu amezeeka, huyu hawezi kazi. Sasa nyinyi kwa sababu mnaweza kazi, tutapatia ya ubunge, ya governor, ya senator, lakini ya rais tumepima, tumevuta area, tumeona kijana shupavu ndio anaweza kutwanga hii kazi ya Kenya ni William Ruto. Sisi tutapatia nyinyi kwa hizo vyama, lakini ya rais muachane na sisi, tupatie yule tunapenda, yule tunaamini. Na kwa hivyo sisi tunatolea nyinyi kofia. Na baada ya rais kuamua atapeana katibu katika Isiolo kwa sababu ya shares yenu kwa serikali yake, sasa akaingia kutafuta sasa mfanyikazi, kwa sababu hata kama mko na shares hangechukua mtu yeyote ambaye hana uwezo. Akaweka darubini, akapima, akaona huyu PS, huyu Liban anatosha kwa hiyo kazi. Na wewe PS nikupongeza kwa sababu hujaangusha watu ya Isiolo, umekuja uko na bidii. Tukiitwa mkutano pale kwa rais uchelewi, wengine wanachelewa wanafungiwa nje. Huyu PS wenu alifika mapema. Ama mngetaka kuwa mtu ya kuchelewa? Sasa wewe PS usiangushe watu ya Isiolo. Ukisikia rais ameitana saa 2 unafika saa 1. Mimi nafika 12:30. Unajua mimi nachunga kazi yangu. Si mnajua pahali mimi nilikuwa pahali mbaya sana. Sasa yangu ikiharibika mimi sina pahali ya kwenda. Sasa rais akisema mkutano ya saa 2 mimi nafika 12:30. Wewe PS, wewe fika, wewe mambo yako si mbaya sana. Ikiharibika unaweza rudi ama uchunge ngamia. Kwa hivyo niseme viti pia tumepatia nyinyi CAS, machairman na nini, na bado shares yenu bado haijafika pale inatakana. Najua mimi ndio mwenye kuweka hiyo record, bado. Kuna maneno mengine tunapanga panga na rais. Mngojee tu, mtulie. Nyinyi ni watu wetu. Mtulie, mtulie, mtulie. Na vile governor amesema ni kweli. Hii Isiolo is cosmopolitan. Nimepofika hapa kina mama wimbo kuanzia pale Samburu, kufika hapo Turkana, kufika hapo Somali, kufika hapo Borana, kufika hapo Wameru, kufika hapo Burji, kufika hapo Kikuyu.